Na bunge la kaunti ya Mombasa limeandaa mjadala wa kupiga msasa wanaotazamiwa kuwania wadhfa wa urais wa chama cha wanasheria, ambapo jumla ya wagombea 9 wameweza kumezea mate kiti hicho na unaibu wake. Wengi waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na anayeondoka katika chama hicho ama Nelson Havi.
Are filed, even simple letters.
Mdahalo huo ulikuwa wa kwanza kabisa wa urais wa LSK kufanyika katika kaunti ya Mombasa na ulifunguliwa rasmi na seneta aliye madarakani Mohamed Faki na kuwezesha mjadala mkali kwenye makao ya bunge ya kaunti hiyo.
This is a practice in democracy, and democracy by the lawyers, for the lawyers, and with the lawyers.
I hope the debate will be mature and people will be allowed to canvass their ideas so that we choose the best chair of our society. So I declare the debate officially open.
Wawaniaji wa nafasi ya makamu wa rais walikuwa wa kwanza kufanya mjadala chini ya wenyekiti wa timu ya wasimamizi. Kila mmoja wao alikuwa na upeo wa dakika 3 kuuza sera zake. Uwazi na uwajibikaji katika LSK ndiyo maswala yaliyopewa kipaumbele sana na makamu hao wa marais, kwani wengi wao waliegemeza ajenda zao kwenye mambo haya mawili.
So I urge you, members, other than accountability, rule of law, and equally respect among our peers, seniors, juniors together, that we can run this society forward.
We're talking about not just there being an allocation of funds, but ensuring that these funds reach the branches in good time, it is budgeted, and it is accounted for.
My diagnosis of the biggest challenge we have in the Law Society is corporate governance. If we resolve the corporate governance issues at the Law Society, everything else will fall into place.
Hata hivyo, wawaniaji urais walikuwa na ajenda tofauti kidogo, ambapo wao wanataka kuleta mageuzi kadhaa katika idara hiyo na kuacha mfano mwema kwenye sekta hiyo kuliko utawala wa sasa. Kuboresha miundombinu pia ni mojawapo ya mambo waliyoyagusia kwa sana.
I also wish that my council gifts a legacy project to this society in terms of a new and state-of-art facilities that are able to address and able to meet the challenges of the future.
You work for improvement of institutions as you support them. You do not ground them. Thank you.
Uhuru wa mahakama ni jambo ambalo anahisi limehujumiwa kwa miaka kadhaa iliyopita. Hivyo basi inahitaji rais ambaye atasimama kutetea mahakama ili iweze kutekeleza majukumu yake bila hofu ya vitisho.
Court was being attacked, I was issuing statements, and I am that candidate whom you want to elevate to president.
John Vincent, Runinga ya Boss.